Tupo salama kama unavyoona maandalizi hapa kwa ajili ya ufunguzi wa tawi letu kesho. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutaenda vizuri.
Tuambie hapa maandalizi yakoje na yanaendeleaje na mwitikio ni mkubwa kiasi gani kuelekea hapo kesho?
Maandalizi kama unavyoona hapa, tumekamilisha maandalizi kwa asilimia karibu 90, na kama unavyoona wanachama wa Simba wapenzi leo ndio kama hivi unavyoona. Je, kesho itakuwaje? Kwa idadi kubwa ya watu watakuwepo na maandalizi yako vizuri, watu watafurahi.
Kuna kitu gani ambacho mmewaandalia surprise kubwa mashabiki wa eneo hili?
Surprise kubwa ambayo tumeandalia kuwaletea viongozi wetu wa juu ngazi ya taifa. Atakuja mwenyekiti wetu hapa Murtaza Mangungu na msemaji wa Simba, msemaji la Kafu. Kwa hiyo ndio surprise kubwa ambayo tumeiandaa kwa ajili ya wanachama wetu wa Simba na wapenzi na mashabiki wa timu zingine.
Tuanzie hapa, tuizungumzie Simba. Sijajua unataka nianzie kwa engo ipi, lakini ngoja nianzie engo hii. Badala ya kufuzu katika hatua ya robo finali, machapisho yamekuwa mengi sana kwenye magari ya watu. Wamefurahi, lakini pia hamjafuzu. Nataka nisikie kutoka kwako kauli hii, pengine labda ya ubaya ubwela, tumefurahi hawajafuzu. Na wewe pia unaungana na wewe pia unafurahi kuona wao hawajafuzu, kwa maana ya kero zilizokuwepo zikiendelea mitaani. Mashabiki wa Simba sidhani kama mngekuwa mna hali gani.
Uzuri wetu bwana kwamba msemaji wetu ana misemo ambayo akiitoa basi taifa lenyewe huwa linatikisika. Kwa hiyo kauli ya kusema kwamba tumefuzu au hawakufuzu tumefurahi ni kauli ambayo sisi wanachama mashabiki wa Simba tumeipokea kwa nguvu moja. Ni kauli nzuri, ni kauli ambayo tumerudisha majibu kwao. Unakumbuka wakati sisi tumefungwa goli 5 wakaandika paka mabango. Lakini sisi tumeonyesha kwamba sisi kumfunga mtu sisi hatuwezi tukabandika mabango. Ni kawaida yetu kumfunga watu goli 5, goli 6. Yanga yenyewe sisi tushawahi kuwafunga goli 6. Lakini hatujawahi kubandika mabango. Tumebandika bango ile kusema kwamba tumefuzu lakini wao hawajafuzu, tumefurahi. Kwa sababu tunazungumzia mechi za kimataifa. Ndizo mechi ambazo Simba tuna ambazo huwa tunajidai nazo.
Na huwa mnazitolea macho kweli kweli.
Sio kwamba tunazitolea macho, tuna uwezo nazo. Simba kufanya vizuri kwenye mechi za kimataifa ni kitu cha kawaida. Ukianzia kutoka miaka 73, 74 huko tushafuzu klabu bingwa barani Afrika, nusu finali tukatolewa na El Mahla ambao sasa hivi wanajiita National. Wakati ule tulifungwa kwa penalty hapa, tukafunga goli 1-0, goli la Saadi Ali. Tukaenda kwao tukafunga goli 1, wakatoa kwa matuta ya penalty. Kwa hiyo Simba kwenye mechi za kimataifa ndio mechi zetu sisi.
Unadhani Young Africans watani wenu huwa wanafeli wapi kwenye hizi anga za kimataifa? Maana kila kukichwa wakifuzu sana ni hatua ya robo finali.
Yanga kaka, mechi zao ndondo. Mechi zao ndondo, ligi ya nyumbani. Na kwa nini wao wanapoingia katika mechi za kimataifa wanafeli? Kwa sababu hawaziwezi. Simba sisi ndio mechi zetu hizo. Yanga mechi zao za nyumbani tu. Kwa hiyo wao kufeli kwao ni kitu ambacho wao wenyewe wanajua kwamba sisi tukiingia hata mechi za kimataifa kufanikiwa kuvuka kwenda katika hatua makundi inakuwa sherehe kubwa. Wakifika robo finali ndio balaa linazidi. Sasa kufeli kwa Yanga ni kutokana na timu yao jinsi wanavyoitengeneza. Hawana wachezaji ambao wenye kukizi vigezo vya kimataifa kuipelekea timu ikawa inafanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, lakini vile vile viongozi wao hawana mbinu za kucheza mechi za kimataifa. Simba sisi tuna mbinu, viongozi wetu wana mbinu za kucheza mechi za kimataifa kwa sababu wanalisi kutoka kwa viongozi wenzao ambao walikuwa wameweza kuiongoza Simba na wakafanya vizuri miaka ya nyuma na sasa hivi wanaendeleza. Kwa hiyo ni kawaida yetu Simba kufanya vizuri mechi za kimataifa.
Kwani mnafikiri Simba mna enjoy kufika hatua ya robo finali? Maana imeshakuwa kama desturi kwa upande wenu.
Kwanza tuseme kwamba tuna enjoy kwa sababu hatua ya robo finali peke yake ni hatua kubwa. Unapozungumzia robo finali manake unazungumzia vilabu 8 bora barani Afrika ambavyo vimefuzu. Kwa hiyo robo finali peke yake ni hatua kubwa sana. Sasa sisi tunafuzu kwa mara ya 6 mfululizo. Kwa hiyo ni moja ya sifa kubwa na maendeleo makubwa, lakini lengo letu kubwa mwaka huu kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa wa kombe la shirikisho, kombe la washindi.
Hilo ndio matarajio ya kila mwana Simba.
Hiyo ndio matarajio yetu makubwa na ndio mipango yetu. Kutoka wakati tunasajili tulisema kwamba tunasajili wachezaji kwa ajili ya mechi ya kimataifa kuchukua ubingwa wa kombe la washindi barani Afrika.
Na endapo ikatokea sasa mkalichukua, mnadhani dhahama mtakuwa mmeileta kwa kiasi gani kwa watani wenu?
Zahma.
Maana wao walifika hatua ya fainali, walifungwa nyumbani bao 2-1, wakaenda wakashinda ugenini 1-0, wakaondolewa kwa njia ya sheria. Nyinyi mkifanikiwa kulitoa hili kombe, mnafikiri mtakuwa mmepeleka dhahama kiasi gani kwa upande wa watani wenu? Maana walifika fainali wameshindwa kulichukua, mmefika mmelitoa hilo kombe.
Kwanza watambue kwamba hata Simba tumeshawahi kufika hatua ya fainali kombe la washindi mwaka 93 kama sikosei. Tulifika fainali, tulitoa draw Ivory Coast, tukaja tukafungwa hapa goli 2-2.
Kwa hiyo sisi hatua ya kufika nusu fainali tumeshafika. Sasa hivi malengo yetu makubwa kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa. Na dhama kubwa ambayo tutaileta hapa kuwathibitishia Watanzania kwamba Simba ndio timu ambayo yenye uwezo wa kucheza mechi za kimataifa.
Tulizungumzia hili hapa. Kuna kauli ambazo zimeanza kujitokeza tangu hapo jana, badala ya klabu ya soka ya Singida Black Stars kutoa taarifa ya kwamba kuna baadhi ya wachezaji wao watatu wamekwenda kuomba uraia wa Tanzania, na wenyewe Simba Sports Club wamepeleka maombi ya wachezaji 9 kwenda kuomba uraia kwa wachezaji wao wa Kitanzania. Unadhani kwa hili linaweza likawa na faida ndani ya klabu ya soka ya Simba? Kwa kauli ya Ahmed Ally anasema ya kwamba inaweza ikaleta faida ndani ya Simba kutokana na kwamba kuna baadhi ya wachezaji wengine wanatamani kuchezea Simba Sports Club.
Sio faida kwa Simba tu, itakuwa faida mpaka kwenye timu ya taifa, kwa sababu tunaamini kwamba wachezaji ambao wanaomba uraia ambao wanachezea klabu ya Simba ni wachezaji bora ambao tunaamini kabisa kama Mwenyezi Mungu atajalia wakapata uraia, basi wana uwezo wa kuchukua nafasi kwenye timu yetu ya taifa na kuisaidia taifa.
Naamini ya kwamba kina Elie Mpanzu, kina Che Malone Fondoh wanaweza kwenda kuleta kitu katika timu ya taifa ya Tanzania.
Tunaamini kabisa wakina Mpanzu, wakina Mavambo, wakina Ahoua, wakina Ateba, kama watafanikiwa basi tunaamini kabisa watakuja kuleta mabadiliko makubwa sana kwenye timu yetu ya taifa, na inawezekana sisi tukafikia hatua angalau ya nusu fainali au robo fainali katika timu yetu ya taifa kama vile klabu yetu ya Simba inavyofanya kufika katika hatua hizo ambazo sasa hivi imekuwa ni desturi yetu, ni mazoea na kitu ambacho tumeshakizoea wana Simba. Na ndio maana sasa hivi tunaangalia zaidi kwamba tuchukue ubingwa. Hatuzungumzi robo fainali, hatuzungumzi nusu fainali, hatuzungumzi fainali. Fainali tunachukua ubingwa, lakini lazima tuchukue ubingwa. Tukisema kwamba fainali tu, tumeshafika fainali. Lengo kubwa kwa kwamba mwaka huu tunachukua ubingwa wa kombe la shirikisho, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah tutafanikiwa.
Nataka tuishi na hili hapa. Alizungumza Ally Kamwe asubuhi ya kusema kwamba mmepeleka ya idadi ya wachezaji takriban 9. Lakini katika Tanzania yetu, katika mikoa yetu haijawahi kutokea mchezaji mwenye kiwalaza kama Joshua Mutale. Kweli Joshua Mutale twende tukampe uraia wa Tanzania? Kuna kitu gani ambacho angeenda kukisaidia timu yetu ya taifa ya Tanzania?
Kwanza uwalaza ni maumbile tu ambayo Mwenyezi Mungu amemuumba Joshua Mutale, kwamba sio kwamba ana umri mkubwa sana, ni kijana mdogo tu, kama sikosea na miaka 24. Kwa hiyo naamini hata Mutale mwenyewe sio kwamba ni mchezaji mbaya, mchezaji mzuri ambao naamini akituliza kichwa chake na makocha wakamtengeneza vizuri, basi naamini hata kama yeye atapata uraia anaweza kuja kuisaidia timu yetu ya taifa. Lakini japokuwa kwamba Mutale sidhani kama anaweza akaomba uraia alafu tukamtoa kwenye timu ya taifa, sababu tayari kishachezea timu ya taifa ya Zambia. Kwa hiyo sheria ya FIFA inazuia mchezaji ambayo ameshacheza mechi zaidi ya 3 kuingia katika nchi nyingine na kuchezea timu ya taifa.
Kwa hiyo nyinyi kwa upande wa Joshua Mutale hamtamani kupewa asipewe Utanzania?
Tunatamani kwa sababu tunaamini kwamba tutakuwa tumeingiza wachezaji bora ambao wanaweza kuchezea klabu yetu ya Simba kama Mtanzania. Kwa hiyo hata Mutale naye akipata uraia tutafurahi.
Kwa kiwango chake sasa tuizungumzie performance yake.
Kiwango chake sio kibaya. Amekuja na upepo mbaya, hali ya uwanjani inamkataa, lakini tunaamini kadri siku zitapozidi kwenda Mutale atabadilika na atakuwa mchezaji mzuri na mchezaji tegemeo kwenye klabu yetu ya Simba. Ili mradi tu tuwe tunampa nafasi aweze kufanikiwa yale malengo yake ambayo alikusudia toka mwanzo wakati anatoka Zambia kuja kuitumia timu yetu ya Simba Sports Club.
Simba wamefuzu katika hatua ya robo finali na akili yao yote, kwa mujibu wa msemaji anasema wamerudisha kwenye ligi kuu Tanzania bara na michuano ya CRDB Cup. Mnadhani kile ambacho mmekidhamiria msimu huu na ile kauli ambayo mnakuja nayo msimu huu ya ubaya ubwela ndio hiki ambacho mnakwenda kukihamisha? Lihali tangu ligi kuu Tanzania bara mechi 15 mmekwisha kuongoza msimamo na sasa mnaenda kuanza duro ya pili kuanzia tarehe 1 mwezi wa pili.
Na ndio maana msemaji wetu kabla ligi ijaanza alianza na kuja na usemu ubaya ubwela. Maana yake kwamba kila kilicho mbele yetu katika mashindano yote tunahakikisha kwamba klabu yetu ya Simba inachukua ubingwa wa Federation Cup, tunachukua ubingwa wa ligi kuu na vile vile tunachukua kombe la washindi, kuhakikisha kwamba vikombe vyote vitatu vikubwa vinakuwa mali ya Simba Sports Club kwenye jengo letu.
Mmevikosa kwa muda mrefu, mna uchungu kiasi gani?
Sio muda mrefu sana kwa sababu miaka mitatu ni muda mfupi, lakini si kawaida yetu Simba kukosa ubingwa kwa muda mrefu kiasi hicho. Tuna uchungu, kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba tukifanikiwa tutakuwa na furaha kubwa sana, kwa sababu tutakuwa tumerudisha ile nguvu yetu na ule ubora wetu kwenye klabu yetu ya Simba, kwamba ni timu ya makombe, timu ambayo inapata ushindi kwa mechi zote, mechi za ndani na mechi za nje.
Mwaka jana walilichukua watani wenu na wakasumbua sana mjini, wakapita na magari, Wakapita na matarumbeta wakipiga huku na huku kuhakikisha ya kwamba wanawakera. Nyinyi kama mashabiki, ikitokea mkachukua tu lile kombe, mtawakera kiasi gani?
Sisi watu wa Simba watu wa mpira, na mafanikio au kupata matokeo ni vitu vyetu vya kawaida. Wao walitufunga goli 5 wakaandika paka mabango, lakini sisi tushakufunga goli 6. Lakini acha goli 6 za miaka ya nyuma, miaka 73 74 huko.
Hapa tunaona mmebandika mabango.
Tumebandika mabango sio kwamba sababu tumewafunga wao, tumebandika mabango kwa sababu wao wameshindwa kufuzu, na tunaonyesha kwamba nyinyi ni bado wadogo katika mechi za kimataifa, mechi zenu za nyumbani. Na ndio maana sisi mara nyingi sana Simba tunapenda mtu atupongeze tunapoifunga.